Vipi bwana?
Safi kama?
Ah, kama kawaida.
Bwana samahani, samahani, samahani.
Kuna nini tena?
Bwana. Bwana kuna kitu mimi nataka nijue.
Ndio.
Unajua katika kitu ninachojiuliza sana.
Eh.
Hivi kwanza nani aliyegundua ukimaliza kula vitumbua lazima ujipake mafuta kichwani?
Ah, hilo neno hilo. Sema mimi mwenyewe kila siku kuna jambo moja linaniumiza sana tumboni mwangu. Hivi ni nani aliyogundua eti kitanda ni lazima kikae ukutani?
Ah, hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Mtu achane naye.
Basi hamna shida.
Ah, ngoja kwanza.
Kuna nini tena?
Ah, bwana mkubwa, mimi bwana katika jambo ambalo wewe unalifanya ambalo unakosea, kuna jambo moja tu mimi nikaona sio vizuri nikae kimya, lazima nje nikwambie kwa sababu unakosea.
Ndio. Jambo gani hilo?
Wewe si una mke
Ndio nayo.
na watoto wawili kabisa, mmoja yule kama Mwarabu nywele zake zimeangukia upande mmoja.
Wa kwangu kwani wa kwako? Eh.
Sasa bwana mkubwa, mimi kiukweli kwa yule mwanamke nilikuwa naye jana kule guest, mimi hapa siwezi nikavumilia, lazima nikamwambia mke wako.
Ndio.
Ah, siwezi kavumilia kabisa kwa sababu tabia nafanya mbaya, lazima nikamwambie mke wako.
Ah, sasa nisikilize nikwambie. Sasa hapo hilo ni jambo moja zuri sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka niende, naona kuna mahali napitia nitachelewa. Sasa ukienda nenda kamwambie kabisa yule mwanamke nilokuwa naye, yani nyuma yuko hivi. Umesikia? Alafu mke wangu yuko tofauti sana. Mke wangu yule kajaliwa sauti tu. We sura ukiangalia kama goti.
Yaani mke wako sura kama goti?
Eh, nyuma ukiangalia yuko hivi kama anakwepa teke. Sasa wewe ukienda nenda kamwambie bwana, yule mwanamke nimekaa naye siku nzima.
Kwa hiyo ni support niende nikamwambie.
Kamwambie mimi nakuja.
Ah, nimegairi, usinilazimishe, nimegairi.
Unafiki tu.